Yanga dhidi ya Ihefu Mbarali Estate Mbeya. Ni kisasi hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo siku ya Jumatano. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa asubuhi hii ya leo ni kuhusiana ama kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kuendelea kwa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo siku ya leo Jumatano vinara wa msimamo wa ligi hiyo klabu ya soka Young Africans ambao pia ndio mabingwa watetezi wanatarajiwa kushuka katika uwanja wa Mbarali kule wa Highland Estate kule Mbarali mkoani Mbeya ama jijini Mbeya kuvaana na kikosi cha Ihefu, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya jioni hii ya leo, na niko hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, lakini nikukumbushe tu ya kwamba mchezo huu unakuwa ni mchezo wa kisasi kwa Young Africans ambao wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu mbaya dhidi ya Ihefu katika uwanja huo wa Highland Estate, ambapo Novemba 29 mwaka 2022 walipoteza dhidi ya Ihefu katika mchezo ambao Young Africans walikuwa wakiitafuta unbeaten ya 50, ambapo Ihefu walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kutamatisha ile unbeaten ama ile safari ya kucheza michezo 49 bila kupoteza ambayo ilichezwa na Young African katika msimu wa 22-23. Sasa bila kupoteza wakati ni kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, ambapo kuendana na taarifa ambayo imeripotiwa kupitia gazeti la michezo la Champion siku ya Jumatatu ilieleza wazi, gazeti la Sport Extra jana Jumanne ilieleza wazi kwamba kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi hafikiri kufanya mabadiliko makubwa ya kikosi chake na huenda akatumia sehemu kubwa ya kikosi ambacho amekitumia katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh, mchezo ambao ulipigwa Jumamosi iliyopita na Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 huku akitinga hatua ya makundi ya mashindano hayo. Moja kwa moja nikutajia kikosi sasa cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii. Nambari 1 tarajiwa kuanza Djigui Diarra Screen Protector. Nambari 2 anatarajiwa kuanza siku hii ya leo nyota Yao Kouassi Attohoula, lakini nambari 3 anatarajiwa kuanza Nickson Kibabage, badiliko ambalo linatokana na Jose Lomalisa kupewa wakati mzuri zaidi kufanya recovery mara baada ya kucheza mchezo wa Jumamosi. 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja naye Bakari Nondo Mwamnyeto. Nambari 6 tarajiwa kuanza Khalid Aucho. Nambari 7 tarajiwa kuanza Maxi Mpia Nzengeli. 8 Mudathir Yahya Bas. Nambari 9 Clement Mzize ambaye amekuwa na wakati mzuri sana chini ya Miguel Gamondi akifanikiwa kufunga mabao 5 katika mashindano yote aliyoshiriki msimu huu. Lakini nambari 10 anatarajiwa kuanza leo hii nyota Aziz Ki Stefan, na nambari 11 anatarajiwa kuanza Farid Musa. Mabadiliko ya kumtoa kwenye kikosi Zouzoua Pacome ambaye huenda leo hii akaingia as a substitute kama mchezaji wa akiba katika mchezo huo dhidi ya Ihefu. Young Africans wanaongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kushinda michezo yao mitatu ya kwanza wakifanikiwa kukusanya alama 9 na kuwa na mabao 11 ya kufunga huku wakiwa hawajafungwa bao lolote katika michezo hiyo mitatu, ambapo tofauti yao na Simba SC ambao wanakamatia nafasi ya pili ni mabao 4, ambao Simba wenyewe wako katika nafasi ya pili alama 9 wakiwa na tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa 7, hivyo wanakamatia hiyo nafasi ya pili. Hii ni Sportika Online TV ambayo itakuwa ikikuletea updates za moja kwa moja kuhusiana na mchezo huo moja kwa moja kutokea kule Highland Estate Mbarali mkoani Mbeya. Kama bado hujasema familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali, usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.